Usifuatilie habari za burudani tu peke yake. Ehe, ni habari nzuri na tunazipenda. Hata hivyo, fuatilia na habari za taifa, fuatilia na habari za kimataifa, fuatilia na habari zile ambazo zinaendana na kile ambacho nakifanya. Sio tu itakusaidia kuwa na mambo ya kuzungumza unavyokuwa kwenye vyumba vyenye fursa, kwa sababu trust me, kama unaenda sehemu fulani kupitch wazo la biashara, ni kawaida ukakuta maongezi yanayoendelea pale tayari ni ya biashara. Ehe, ama tayari ni hizo ajenda za kisiasa ama ajenda za kisayansi ambazo zinawakutanisha. Kwa hiyo usikose vitu vya kuzungumza. Usiende date na ukawa hauna cha kuzungumza. Usiende kwenye networking event na ikawa hauna cha kuzungumza. Na madhara ya kutokuwa na cha kuzungumza sasa ndio pale ambapo unaanza kuvunja mipaka kwa kumuuliza mtu unalipwa shilingi ngapi, perfume yako umenunua wapi, umeoa, una watoto na mambo mengine ambayo